The best, we rocking the best. Bride Kay, rocking the best, we rocking the best.
Yeah.
Lenny J, we rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, we rocking the best, we rocking the best. I wanna do it on the Bride Kay, yeah. Hey, I wanna do it on the Bride.
Mambo vipi wadau, it's your girl Bride Kay, and today guys, guess who we are having in the show. Yani tuko na one and only Kimbikimbi in the show today.
Yo man, niko salama.
Mambo vipi? Hey, nice to meet you.
Yo man, thank you very much.
Nini imekuleta Diani?
Mambo ni mengi.
Mm.
Raila Odinga alikuwa na mkutano hapa Diani, nimekuja kwa hiyo.
Mm.
Tena kuna advertisement zingine nafanya kama brand ambassador hapa Diani, kama Kimbikimbi.
Mm. Mm.
Mambo ni mengi, nimekuja kutafuta bibi pia mrembo kama wewe.
Acha kwanza, acha kwanza.
Nisitoke bure.
Ah, juzi nimekuona ulikuwa Dubai na Prince Indah.
Mm.
Kulikuwaje? How come mpaka mkapatana na yeye mkapata huko Dubai?
Aha. Unajua kila umbo iko na siku yake, na siku yangu Mungu alifikisha hivyo.
Mm. Mm.
Mimi nilienda Dubai kama kufanya advertisement, nilienda kikazi. Nilipelekwa na Sofia.
So fire, it's an
Sofia Entertainment ni msichana mwenye ana host entertainment Kenya, malkia wa entertainment Kenya and East Africa na dunia nzima.
oh,
Sahii Chris Brown anaitwa nani? Wakina Nicki Minaj wanakuja Kenya kupitia Sofia.
wow.
Yeah. So nilienda through Sofia sababu sai Kenya sasa hivi Queen of Entertainment ni Sofia.
Wow. So like amekuja kupromote, like promoting our music industry in Kenya.
Yeah. Unajua music industry ya Kenya imekufa. Alafu unapata kama si tuna promote wale wasanii wa mbali.
Mm.
Sasa yeye alikuja na idea ya kuinua wasanii wa Kenya. Kama mimi am a comedian, kuniinua, kuniweka from this level to another level.
Mm. Mm.
Mimi niko na timu yangu kama Kimbikimbi, nafanya movie saa hii, nafanya pranks, niko na watu nasomesha, niko na wanafunzi nasomesha kwa shule mimi.
Mm. Mm.
Kuna watu nasaidia wenye hawana chakula Nairobi, unaona?
Mm.
So mahali tumefika Kenya hii dadangu, ni kusaidiana na kuinuana.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Na Kimbikimbi, kuuliza tu kidogo, maybe ilikuwaje mpaka ukajipata huko kwenye spotlight hadi sasa hivi kufikia hivi? How was your journey? Journey yako.
Safari yangu imekuwa na misukosuko mingi sana, nimekuwa na shida, nimekuwa na mambo mengi sana.
Mm.
Kama sio Mungu kuwa upande wangu mimi singejipata.
Mm.
Mimi nimetoka mtaa ya Mathare pale kwa takataka, nilikuwa chokora.
Mm. Oh my God.
Kutoka kwa chokora nilikuwa na doea tu kuokota vyakula zenye watu wanatupa.
Mm. Mm.
Ukitupa ngozi ya ndizi na okota na kula, ukilamba maembe unachukua na nyorosha hiyo mfupa vizuri mpaka inageuka white.
Mm.
So kama sio mkono wa Mungu mimi sio. Ndio maana mara mingi huwa napenda kuinteract na mafans wangu anywhere, kila mahali, na sina boundary kwa fan yangu yoyote kunifikia, sababu I was nobody.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Wow. I love that. You are really humble. Like mtu akikuona kwenye videos na live, like he's a very different person, guys. So, mapenzi yako kwa baba, mbona wampenda baba sana?
Unajua
Mm.
before baba yangu alikuwa anamfuata baba, nyanya yangu alikuwa anamfuata baba, watu wetu walikuwa wanamfuata baba.
Mm.
Unaniona?
Mm.
So mimi Raila amenipatia light kupitia sasa kwa Sofia.
Mm.
Nimeona light kupitia kwa favor ya jamii yangu ya Wajaluo.
Mm.
Nimeona mwangaza kupitia kwa marafiki wa baba.
Mm.
Watu wanasema Raila Odinga hatoi pesa.
Mm.
Raila anatoa zaidi ya kutoa.
Mm.
Unanipata?
Mm.
Raila Odinga anatoa pesa zaidi ya kutoa.
Mm.
Unaona? Sasa mimi niko kwa limelight.
Kwa sababu ya baba.
Watu wananitazama sababu ya baba.
Mm.
Wakati alikuwa hapa nilienda nikamsalamia. Akaniambia kijana, tunataka kurudi na hakuna, alikuwa na helicopter hapa. Aliniambia nataka turudi na we Nairobi, turudi na we Mombasa tena. Nikamwambia baba, sitaki kukuchokesha. Si alikuwa na helicopter?
Mm.
Nikasema baba, sitaki kukuchokesha, Hakuna haja nipande ndege nirudi Nairobi tena nipande ndege nikuje.
Rudi Mombasa.
Ndege imenichosha kupanda. Yeah.
Juzi tu umekuwa UAE.
Wachana na hiyo. Nimetoka Zanzibar jana.
Wow.
Yeah.
Sanaa inalipa.
Nimetoka na ndege.
Kwa hivyo sanaa inalipa.
Nikikuja Kenya. Sasa ndege imenichosha mimi. Ndio maana nimeambia Raila Odinga, baba, wewe enda tu Nairobi, kuja tukutane kesho. Anaenda Voi sijui wapi. Tukikutana Mombasa week Saturday. Mimi pia nitatoka hapa Diani na ndege mpaka Mombasa. Azimio inalipa. Sofia atalipa. Hiyo ni kitu kidogo kwa Sofia ama watu wa Azimio. Alafu ya pili nakwambia penda jamii yako. Ya tatu, penda nchi yako. Ya nne, penda kila mtu. Mapenzi ya Mungu na mapenzi ya Roho.
Wow.
Yeah.
So tukiendelea ku wrap up, unajua nimekupata tu imekuwa ghafla. One advice to young people wenye wanatamani pia kuomoka ama wenye wanatamani kupata social njonga nini limelight, wanajaribu lakini maybe they feel like things are not giving ama they are trying hard and it's not, just one word to them.
Kitu ya kwanza nataka kukwambia hivi, in fact, wacha niwaambie, niko demo wa Facebook kesho tuko naye huko. Nataka kumfunza adabu huyo mwanamke.
Alifanya nini?
Huyo mwanamke nataka kumfunza adabu. Kesho tuko naye hapa. Nitakuita pia. Kitu ya kwanza, vijana wenye wanataka kukuja, talent sio kitu ya kuforce. Talent ni way of life wenye unaishi na mazoeo ya maisha yako. Wakati unajiforce kwa kitu unaharibu zaidi, but wakati inajitoa ndani yako inafanyika vizuri. Mimi sijui niko kwa light aje, sijui hata umuhimu maana ya hiyo, lakini mi naona tu ninatambaa kadogo kadogo. Mi ni Mungu ananiweka hapo. In fact, inafika wakati mimi sina nguvu, na kila kitu inakuja kwa maisha yako lazima ikuwe na consequence. Ya kwanza itabadilisha tabia yako, ya pili itabadilisha diet yako, ya tatu itabadilisha marafiki. Unanipata? Talent ni kitu inakuja na wave yake kivyake. Utajipata uko na security, utajipata unahofia maisha yako, utajipata unaogopa kukula kwa kibanda hata kama unakufa njaa. Unaona? So mimi nawaambia vijana, tia bidii, lakini muamini huyu sana Mungu atawafikisha mahali.
One word to your fans and to your haters.
Asante sana wenye wananitazama kwa sasa hivi, wacheni Mungu abaki na nyinyi, awalinde. Hii mwaka tumeanza ni ngumu, lakini tuombe Mungu afungue njia zaidi. Yeah.
Thank you so much for having me. Imekuwa tu abrupt na umenikubalia, nimeweza ku have one two with you.
Thank you. Thank you. Asante.
Thank you so much and continue with that heart. Continue working hard to represent. Najua ukikuwa huko hivyo, we are representing us at large.
Sawa.
So guys, until next time, I love you guys so much. Continue subscribing hadi tufike mbele.
I wanna do it to the point. I wanna do it to the point. We rocking the best. We rocking the best. Bride K. We rocking the best.
Yeah.
We rocking the best. Lenny J. We rocking the best. We rocking the best. Bride K. We rocking the best. We rocking the best. I wanna do it on the Bride K. Yeah. Hey, I wanna do it on the Bride K. Yeah. I wanna do it on the Bride K. Yeah. Hey, I wanna do it on the Bride K. Yeah. We rocking the best. We rocking the best. Bride K.
Yeah.
Rocking the best. We rocking the best. Lenny J. We rocking the best. We rocking the best. Bride K. We rocking the best. We rocking the best.